Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kuongea mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Basi Mwana Steam TV tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuikabili michezo ya kimataifa ya robo fainali ambapo timu zetu mbili za Tanzania, Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club zinakwenda kutupa karata yao ndani ya wiki hili ambayo tunalianza hiyo kesho ya Jumatatu, ambapo Dar es Salaam Young Africa watacheza na Mamelodi Sundowns. Mchezo utakuwa wa siku ya pili baada ya watani wao wa jadi Simba Sports Club kucheza dhidi ya National Al Ahly. Hali za vikosi kwa pande zote mbili tukiziangalia, upande wa Dar es Salaam Young Africa kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameitwa katika timu za taifa katika mataifa mbalimbali ambao wanatokea, ambapo utakuwa shahidi Djigui Diarra alikuwa ameitwa katika taifa la Mali, lakini pia Pacome Zouzoua alikuwa ameitwa pia katika taifa la Ivory Coast. Kennedy Musonda pia ameitwa taifa la Zambia, lakini pia Stephane Aziz Ki ameitwa katika taifa la Burkina Faso. Na pia kwa upande wa Tanzania tumeona hayupo kwenye kikosi Aboutwalib Mshery, hayupo kwenye kikosi Mudathir Yahya Basi, aliitwa kwenye kikosi pia na Clement Mzize. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika vikosi vya timu za taifa. Lakini habari njema ni kuwa kwa upande wa Tanzania wachezaji baada ya kumaliza mchezo dhidi ya Bulgaria walianza safari ya kurejea katika vikosi vyao, kwa maana ya kwamba wachezaji wanaocheza Simba na Yanga wanakwenda kujiunga na wachezaji wenzao ili kuweza kutia nguvu katika kambi ya maandalizi katika mechi hizi muhimu kabisa. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africa kulikuwa na taarifa ambazo kidogo zilikuwa zinaleta kidogo hofu kwa upande wa mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa kutokana na majeraha ambao waliyapata baadhi ya wachezaji. Ukiangalia mfano kama mtu kama Yao Attohoula Kouassi aliweza kupata maumivu katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC ambapo alipocheza mechi dhidi ya Azam FC aliweza kupata maumivu ya nyama za paja. Lakini pia upande mwingine pia Kibwana Shomari naye pia alikuwa amepata maumivu katika mchezo dhidi ya Geita. Lakini pia ukiangalia Pacome Zouzoua naye pia alipata maumivu akashindwa kabisa hata kuendelea na mchezo. Kadhalika pia Zawadi Mauya naye pia alikuwa na maumivu, alikuwa nje akiendelea na matibabu, na kiungo wa kuweza kutumainiwa kabisa daktari wa mpira huyu anamuita Khalid Aucho naye pia alikuwa na maumivu, lakini pia ndipo au alikuwa anatoa hali ya hofu kwa baadhi ya mapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Hapa tunakuja kukuletea taarifa na update mbalimbali kuhusiana na majeraha hayo ambayo yalikuwa yanawakabili upande wa Dar es Salaam Young Africa. Yao Attohoula Kouassi, msemaji pamoja na meneja habari wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shaban Kamwe amesema kuwa kuhusu Yao Yao yuko 50 kwa 50, huenda akawepo sehemu ya mchezo wa Mamelodi ama asiwepo. Lakini pia sisi kama wana Steam TV tulipokuwa tukichimbua na kuweza kuchimba kiundani zaidi, hii tumeibaini kuwa huenda ikawa ni janja janja ya upande wa Dar es Salaam Young Africa katika hali ya kuweza kuficha mbinu pamoja na namna wanapoenda kuikabili Mamelodi Sundowns, kwa sababu hawako tayari kuweza kuziweka hadharani silaha zao ambazo wanazitegemea kuweza kuleta mabadiliko siku ya mchezo wa robo fainali. Lakini pia Khalid Aucho, daktari wa mpira, naye pia tumemuona katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vyanzo vya kuaminika kabisa, kwa maana ya kwamba channel za timu kwa maana Yanga TV pamoja na akaunti zao mbalimbali za mitandao ya kijamii imemuonyesha Khalid Aucho akiwa katika hali ya kuweza kujipanga kweli kweli na akifanya mazoezi ya kuweza kujituma na kuonyesha kabisa kuwa anaitaka mechi hiyo. Lakini pia Khalid Aucho tumemuona na kumsikia kupitia akaunti zake za social media akiwa anasema kuwa anahitaji zaidi mechi hii dhidi ya Mamelodi Sundowns na yuko tayari kuweza kucheza hadi katika tone lake la mwisho na atafurahia kuweza kutetea bendera ya wananchi siku anapocheza na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaona hali ya Khalid Aucho inazidi kuimarika kwelikweli na kuweza kutengamaa.
Na ukihamia kwa upande wa Pacome Zouzoua ambaye alikuwa ameumia na kuzua taharuki kubwa kwa wananchi, lakini tumeona timu ya taifa iliweza kumwita kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi cha Ivory Coast. Na katika hali ya kawaida uwezi ukamwita mtu Pacome Zouzoua ambaye anakuwa yupo katika majeraha. Ikumbukwe kuwa Ivory Coast wao ndio mabingwa wa AFCON katika msimu wa mwaka 2023 ambao michezo hiyo ilichezwa katika ardhi ya nyumbani kwao, na wao ndio mabingwa watetezi wa AFCON. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kumuita mchezaji ambaye ana majeraha ambaye hataweza kuwasaidia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo moja kwa moja majibu yake ya msingi yanakuja kuwa Pacome Zouzoua ana uwezo wa kuweza kuwasaidia wananchi na kuweza kupambana kweli kweli kuelekea katika hali ya mafanikio katika kuifanya Dar es Salaam Young Africa inafuzu na kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Hizi ni baadhi ya update ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambapo wanaendelea kujipanga kuelekea katika mchezo huo. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanakosa Henock Inonga Baka, walikuwa wanamkosa Mohamed Hussein, walikuwa wanamkosa Kibu Dennis pamoja na Aishi Salum Manula. Na katika watu hao wote wanawakosa, ina maana kwamba tarehe 29 wanao uwezo wa kuweza kuwapata, lakini kwa taarifa ambazo bado hazijakuwa rasmi kwa upande wa Aishi Salum Manula, aliweza kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Bulgaria katika mchezo wa FIFA Series, aliweza kuumia na kuweza kutolewa na hatimaye Kawawa kuweza kuchukua nafasi yake. Bado haijafahamika kuwa hali yake itakuwaje kuelekea katika mchezo wa National Al Ahly. Je, anaweza kuwa sehemu ya mchezo au atakuwa bado ana maumivu kuelekea katika mchezo huo? Lakini all in all tunaona kabisa wachezaji wa Simba na wao pia wanakwenda kujumuika pamoja na wachezaji wenzao ambao wameweka kambi katika visiwa vya Zanzibar kujiandaa na mchezo huo. Na itakumbukwa kuwa Clatous Chota Chama naye pia ameweza kuitwa katika timu ya wanachipolopolo Zambia, na habari iliyokuwa njema kabisa kwa wanamsimbazi, Clatous Chota Chama amefanikiwa kuweza kupachika bao akiwa anatumikia timu yake ya taifa, na huku Kennedy Musonda kutokea katika klabu ya Yanga naye pia akiwa sehemu ya kuweza kutoa pasi saidizi au assist pasi, na hilo limeweza kuongeza confidence, lakini pia kuwaongezea zaidi morali kuelekea katika michezo ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Yote katika yote, tunawakaribisha kuelekea katika mchezo huo kama mashabiki, kama wapenzi na watu ambao mnaitakia mema Tanzania kwa kuweza kusapoti, kwa kuweza kuja viwanjani, na kama ilivyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa katika majukwaa ya mzunguko, kiingilio ni bure kabisa, lakini upande wa Simba Sports Club mzunguko kiingilio ni sawa na bure kabisa, kwa sababu kiingilio kimewekwa katika hali ambayo kila mmoja ana uwezo wa kuweza kushiriki na kuweza kuiunga mkono Simba Sports Club. Kwa hiyo wote tukajae kwa Mkapa. Safari hii tunasema Tanzania ni zamu yetu, na Tanzania tunakwenda kuiandika alama mpya kabisa katika mpira wa Afrika. Yote katika yote, katika dimba la kimichezo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe bado channel hii, tunakuomba uweze kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.